Ushirikiano mkubwa. Hiki chama ni cha kwetu wote na ndio kinasimamia serikali. Tunajenga nyumba moja. Nikipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais, mimi siendi kushtaki watu, naenda kushtaki maendeleo. Naombeni sana mnipe ushirikiano wa kutosha. Mimi sasa ndio bosi wa mkoa, naisimamia serikali ya mkoa. Matatizo yote najua mbunge kumuona rais ni kazi ngumu sana. Kuweka appointment mkurugenzi aone na rais ni shughuli kubwa sana. Sasa mmepata jirani wa kumuona rais rahisi kama jina lenyewe. Naomba mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, muangalie matatizo sugu yanasababisha tusisonge. Niweze kushauri Mheshimiwa Rais. Kuna kitu kinaitwa maombi maalum. Maombi maalum ni swala ambalo haliko kwenye bajeti, lakini mkimwomba rais anaweza kafanya kazi. Kwa hiyo tusikate tamaa. Mimi nimechaguliwa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Ile bahati mliopata ni kwamba mko jirani sana na mimi, hamtumii mafuta mengi na posho kwenda kuniona, ni kwa mguu mnaniona kiurahisi zaidi. Niombe, mimi si mtu wa ajabu ajabu, mimi ni mtu napenda watu. Naomba mnitembelee, msiniogope. Sijaja kuharibu vyeo vya watu, na siku kwa tabia hiyo. Wenye viti wa vijiji, mkurugenzi, wasome taarifa ya matumizi na mapato kwenye vijiji vyao. Pale ndipo chanzo cha lawama kinapotokea kwenye vijiji. Naomba tukamilishie hilo. Ukisikia kwamba kuna mtu ana mchakato wa kugombea ubunge na muda hujafika, huyu namfuta saa 12 tu. Yaani hata achukue dakika 2. Nitamfuta, alafu nitahudhuria kikao cha halmashauri kuu, nitamwambia ma, hiki sitaki.
Wagombea wetu Mzee Patrick Chandi alimpa afya njema na hatimaye akamwondolea uchovu, akampa hekima na busara hadi jana tarehe 21 mwezi wa 11 2022, Mungu wa mbinguni akamwekea mkono wake kwa mwenyekiti wetu mpya wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupongeza sana. Na wasihi tusije tukamwangusha. Tumeaminiwa kwa miaka 5 na nafasi tumeitafuta zaidi ya miaka 30, hatujawahi ipata. Leo tumeipata, tumepewa kipimo kwa ajili ya kutupima sisi wana Serengeti. Je, tunatosha kuendelea kupewa nafasi hii au la? Sasa tuendelee kumwombea mzee wetu Patrick Chandi kwa namna ya kipekee sana.
Na ni fursa ambayo sisi wana Serengeti tusingejaribu kuipoteza kwa sababu yoyote ile, na wananchi wote pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli tulishikamana sana kuona kuwa tunatoa sapoti inayowezekana ili watu huko nje katika wilaya zingine watambue kwamba ndugu Patrick Chandi wananchi wote wa Serengeti wanamkubali na wanaweza kutoa ushuhuda mzuri kwa wananchi na wanachama wengine wa wilaya zingine. Kwa hiyo ndugu yetu Patrick Chandi, ushindi wako kwa kiasi kikubwa ni maombi makubwa ya wanaserengeti ambao wao wamekaa na wewe, umeishi nao, lakini hii imetokana na tabia yako nzuri. Kama wananchi hao wasingekuwa wanakuamini, umewahi kuwatendea mazuri, umeishi nao vizuri, basi wangekusema vibaya na pengine tungepoteza nafasi hii. Kwa hiyo mimi pamoja na wananchi wote tunakukaribisha sana tena.
Kwamba katika siku muhimu sana ambayo tulikuwa tukisubiria kwa miaka mingi, kwamba Mungu aliweza kutenda kupitia wewe. Na nachukua nafasi hii kuweza kukupongeza sana, maana ushindi ambao umeupata ni ushindi wa mkoa wote, ni ushindi wa Tanzania, lakini ni ushindi wa Serengeti. Na ndio maana sasa nachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa ushindi mkubwa ambao ulioupata kwa niaba ya wana Serengeti wote, lakini pia nachukua nafasi hii kukukaribisha sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti.
Kila mtu kwa nafasi yake najua alishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunashinda kiti hiki.
Tupongeze sana katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Serengeti kwa kazi kubwa ambayo ofisi yako imeifanya, lakini kupongeze sana mwenyekiti wa chama wa wilaya. Pongezi zangu za dhati zimwendee mwenyekiti wa halmashauri. Najua ulikuwa na nafasi kubwa, lakini mheshimiwa bunge tulikuwa pamoja.